Rasmi, wageni wanaalikwa, mabibi na mabwana, kwa niaba ya familia ya Umoja wa Mataifa nchi, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote mlioweza kufika hapa kuadhimisha miaka 74 toka kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Kwa upekee kabisa ninapenda kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuhudhuria sherehe hii ya leo. Sisi wana Umoja wa Mataifa tunasema asante sana.
Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuunga mkono kauli mbiu hii, wanawake na wasichana kupewa kipaumbele katika kufikia maendeleo ya dunia kwa vitendo, na jinsi kwa vitendo inavyotekeleza ajenda 2030 ya maendeleo endelevu na kutoa kipaumbele kwa mwanamke na mtoto wa kike. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali imeweka kipaumbele katika kuwekeza kwenye shughuli na miradi mbalimbali inayolenga kumwinua mwanamke na mtoto wa kike. Na kama alivyosema msemaji wetu wa mwanzo, kuweka malengo ni kitu kingine, kutekeleza ni kitu kingine. Lakini Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameweka malengo na anayatekeleza. Kwa mfano, serikali imewekeza kwenye kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo. Wanufaikaji wakuu wa hatua hii ya serikali kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo ni watoto wa kike. Ama ili kupunguza vifo vinavyotokea kwa mama wajawazito, serikali kupitia kampeni ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Jiongeze Tuwavushe Salama inatoa na kupokea habari muhimu za kiafya kwa njia ya kielektroniki kupitia jukwaa la kidijitali la kukuza afya, yani Health Promotion Digital Platform. Ukweli ni kwamba serikali inapokuwa inawekeza kwenye miradi ya kijamii, wanufaikaji wakubwa huwa ni wanawake na watoto wa kike. Kwa mfano, uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye sekta ya maji umefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwatua ndoo akina mama na watoto wa kike ambao walitumia muda mwingi na nguvu nyingi kubeba maji kwenye ndoo vichwani.